Ni kwa mara nyingine tena mtazamaji, leo tunakutana katika Kidani kikiwa hewani, tukiendelea kumwangalia mwanamke na changamoto zinazomkabili katika maisha yake. Na leo basi najaribu kumwangalia mwanamke ambaye ameishi na mumewe kwa muda mrefu na mwisho wa siku mumewe akapoteza maisha. Unajua nini kilimtokea mwanamke huyu? Unajua umuhimu wa wewe mwanamke au mwanaume kuandika usia pale ambapo mnaishi pamoja? Ni wazi kwamba katika mahusiano yote ambapo mke na mume wanakuwepo huchuma mali nyingi sana, lakini mwisho wa siku mmojawapo anapotoweka, changamoto hubaki pale, nani ni nani anatakiwa kupata nini. Ungana nami mwanzo mpaka mwisho wa kipindi hiki kujionea mengi zaidi, kwa nini watu wanaogopa kuandika usia na umuhimu wa kuandika usia. Jina langu ni Sauda Hussein.
Wanisaidie kuhusu wajukuu zangu, wanisaidie nyumba irudi mikononi mwangu, wajukuu zangu maskini. Kinaniuma mpaka naumia, silali.
Kwa muda mrefu sana mwanamke mjane amekuwa akikumbana na misukosuko baada ya kufiwa na mumewe, pale linapokuja suala la ugawaji na usimamizi wa mali walizochuma yeye na mumewe. Ikumbukwe kwamba fikra na baadhi ya mila na desturi za Kiafrika huamini kuwa mwanamke hana mchango wowote katika mali za yeye na mumewe, hasa pale mwanamke anapokuwa ni mama wa nyumbani. Kazi zake kubwa ikiwa ni kuangalia familia na kuhakikisha huduma zote muhimu kama kupika, kufua, kuteka maji na kulea watoto zinakamilika kwa wakati. Lakini ikubalike kwamba mchango huo huo anaotoa mama wa nyumbani ni moja ya michango mikubwa sana katika kufanikisha maendeleo ya mwanaume katika shughuli zake za kumwingizia kipato cha kuitunza familia, na hata kwa baadhi ya wanaume waungwana huwashirikisha kwa 100% wake zao katika shughuli zao za kimaendeleo. Katika maisha yako wewe na marehemu mume wako, alikuwa anakuficha vitu vyovyote, hasa vile vya madeni ama biashara ama pesa?
Hapana, hajawahi kunificha.
Alikuwa ni muwazi.
Ndio,
Na aliwahi kuandika usia wowote?
hajawahi kuandika. Mimi ninachokumbuka alishawahi kumwambia mdogo wake ambaye hayuko hapa, ni wa kike, anaitwa Halima. Alimwambia dadangu, hata siku nikifa naomba uangalie familia yangu. Kama utatangulia kufa wewe, mimi nitaangalia familia yako.
Mariam Joseph ni mmoja wa wajane wengi ambao wanapitia misukosuko baada ya kupoteza haki za kusimamia mali za mumewe. Kidani kinaamua kumtembelea nyumbani kwake kujionea hali halisi baada ya kufukuzwa katika nyumba aliyoachiwa na marehemu mume wake.
Nilifunga ndoa na mume wangu mwaka 1999. Tulifanikiwa kupata mtoto wetu wa kwanza ambaye ni huyu hapa mwaka 2000. Mtoto wa pili nilifanikiwa kumpata mwaka 2002. Huyu ni mtoto wa tatu ambaye niliachwa na mimba ya miezi 8 na wiki 2. Mume wangu alifariki mwaka 2009 mwezi wa 12. Alikuwa anasafiri anaelekea Iringa, akiwa yeye na ndugu yake walikuwa Kurwa na Doto. Walipata ajali na wote walifariki hapo hapo. Lakini kabla hajafariki mume wangu alikuwa na mke mwingine pia, na mimi nilikuwa namfahamu. Alifanikiwa kupata mtoto mmoja na huyo mke mwenzangu, mtoto wa kike. Baada ya mume kufariki, niliumwa sana. Nikaondoka nikaenda nyumbani kwetu Manyara. Baada ya muda nilipata taarifa kwamba nyumba imepigwa mnada kwa ajili ya deni la shilingi 1,700,000. Na deni hilo alilivumbua mke mwenzangu mahakamani kwenye mahakama ya mirathi. Wakati huo mimi sipo na hilo deni nilikuwa silitambui. Alisema kwamba kuna mtu anamdai marehemu shilingi 1,700,000. Mheshimiwa hakimu akamuuliza, kama ni kweli huyo mtu anadai hizo pesa, tunaomba alete vielelezo. Lakini huyo mtu hakutokea kwa kipindi hicho. Baada ya miezi 6 kupita, alienda kufungua kesi mahakama ya mwanzo Buguruni, na kule hiyo kesi ilisikilizwa upande mmoja kwa madai kwamba msimamizi wa mirathi aliitwa, lakini hakwenda kusikiliza hiyo kesi. Kwa hiyo kesi ilitolewa maamuzi upande mmoja, Na baada ya hapo wakaamriwa kwamba mali ikamatwe, mali ya msimamizi wa mirathi ikamatwe. Mali iliyokamatwa ni ya marehemu mume wangu ambayo ni nyumba alituachia mimi na familia yangu.
Katika maisha ya ndoa ni wazi kwamba kuna kuwa na changamoto nyingi ambazo baadaye huja kutumika kama kikwazo kwa mjane kupata haki zake, kama Mariam anavyoelezea. Yule mtu ambaye marehemu alimkopa alikuwa na mahusiano naye aje? Rafiki yake, mfanyabiashara mwenzake ama?
Yule ni mjomba wa mke mwenzangu, kwa hiyo ni mjomba wa mume wangu pia, kwa sababu ni mjomba wa mke mwenzangu mimi na yeye anamuita mjomba. Kwa hiyo yule mtu alikuwa na taarifa zote kama huyu mtu amefariki.
Baada ya kugundua kwamba ni shemeji yake, nyinyi mlijaribu kaa na mke mwenzio mkaongea?
Tulijaribu kumuuliza, yeye alikataa, akasema mimi hilo deni ni kweli marehemu anadaiwa, lakini mimi sihusiki huko. Inasemekana hela ilikuwa 2,500,000. Rashidi akapunguza deni kafikia shilingi 800,000. Kwa hiyo katika 2,800,000, 2,500,000 ikawa imebaki 1,700,000. Kwa hiyo alikuwa amelipwa tayari 800,000. Siku ya mnada mimi nimepata taarifa mnada ni kama kesho, mama ndo amenipigia simu, tukatoka na mama Arusha kuja Dar leo, kesho nyumba inapigwa mnada. Kwa hiyo tulifika sehemu ya eneo la tukio na kweli mnada ulifanyika.
Kutokana na changamoto zinazowakuta wajane, ndipo lilipotokea wazo la kuundwa kwa Chama cha Wajane Tanzania na Rose Saruwati, naye akiwa ni mmoja wa wajane waliopitia misukosuko baada ya kufiwa na mumewe.
Niligundua baada ya kufiwa mimi mwenyewe kwamba wajane tumekaa mbalimbali. Kwa maana unapofiwa unampoteza mume, haishi kwa mume tu, unapoteza jamii inayokuzunguka. Marafiki waliokuwa kipindi cha uhai wa mume wako hawawezi kuwa wale tena. Majirani pia wanabadilika, ndugu wanabadilika wa pande zote mbili. Nikagundua kwamba na sisi wajane hatujalitambua hilo hata angalau basi tukakaa pamoja. Kwa hiyo nia yangu haswa nilitaka kuwaweka wajane wote pamoja, na nilidhamiria kuwaweka wajane Tanzania nzima pamoja. Na chama hiki kikasajiliwa rasmi 2014, japokuwa tulianza kufanya shughuli zetu kabla ya 2014, lakini usajili wetu ulipatikana rasmi Oktoba 2014. Lakini baada ya pale niliona mafanikio makubwa sana. Tofauti na kujikusanya kama vikundi na kufahamiana mtaani, kiwilaya, kimkoa na mikoa, pia tulifanikiwa kuadhimisha maadhimisho ya siku ya wajane duniani ambayo yanafanyika tarehe 23 Juni. Tunachofanya sasa baada ya kuwaweka wajane pamoja, kuanzia pale kwenye maadhimisho, kwanza kabisa tulisaidika wote, nikiwemo mimi, kwamba kutambua kwamba kumbe siko peke yangu. Kila mtu akajua kwamba kumbe hayuko peke yake, kumbe tuko wengi. Kwa hiyo unajua changamoto unapoigundua kwamba hujaipitia peke yako, tayari na kupunguzia ule ukubwa wa changamoto yako. Kwa hiyo baada ya hapo tukasema okay, sasa tufanyeje? Tukaanza kuangalia kama changamoto hizi haswa ni nini. Tukaangalia tukasema, je, ni uchumi duni? Je, ni kwamba hatujishughulishi? Je, ni kwamba hatujasoma, hatuna ufahamu? Tukagundua hapana. Mwanamke mjane ni mwanamke ambaye alikuwa ameolewa, alikuwa anaishi na mume wake na familia na watoto, alikuwa na ndoto zake na alikuwa na ndoto za mume na alikuwa na ndoto za watoto. Ghafla zile ndoto zinakatika. Unavyobaki peke yako pale sasa ni changamoto, kwa sababu ulikuwa unajua kwamba unafanya kila kitu mkiwa wawili, mnasaidiana kimaisha. Kama ni kukuza watoto mnawakuza kwa pamoja, mnasomesha kwa pamoja, mnawalea kwa pamoja. Ghafla unabaki peke yako, unajikuta kwamba kila kitu kinakuangalia wewe.
Ni wazi kwamba si mara zote kwa upande wa mwanaume kuanza kumnyanyasa mjane katika kusimamia na kutumia mali za marehemu mumewe. Wengine huwapa msaada wa kutosha na kuwa nao bega kwa bega katika kuwasaidia kupata haki zao. Mama mkwe wa Mariam Joseph ambaye alipoteza watoto wawili katika ajali, Kulwa na Doto kwa siku moja na kujikuta katika misukosuko ya kupata haki za watoto wake na hatimaye akibeba majukumu mazito ya kulea familia zote mbili alizoachiwa na marehemu watoto wake.
Siku ambayo walipiga mnada mimi nilikuwa naishi Arusha. Mwanangu akanipigia simu akaniambia nyumba inapigwa mnada tarehe 29 mwezi wa 10. Nilitoka Arusha tarehe siku ya Jumamosi tarehe 28. Nikija hapa tarehe 29 siku ya Jumamosi, tukuja saa 2 hapa. Nyumba ikawa saa 4 wakaja wale watu. Waliposhuka nikawa nimeshika bango na mimi nikawa kama vile nimechanganyikiwa. Nikawa napiga kelele, jamani, watu wangu hawakuwa wanadaiwa benki. 1,700,000 haiwezi kuuza nyumba. 1,700,000 jamani itaniuzia nyumba. Basi watu walikuwa wanaume hivi wengi sana.
Mjumbe jamani, mjumbe yuko wapi? Mjumbe alikuwa anajua hii habari, mjumbe asema sijui. Kwa nini nyumba iuzwe kihivi hata mjumbe hajui, hata serikali ya mtaa haijui? Basi unatangaza tu, endelea kutangaza. Sasa jinsi nilivyokuwa nalia, wakina baba wengi walijaa, lakini walisema hatuwezi nunua nyumba ya laana. Baada kabisa mwisho mwisho inaishia, hamna mtu ambaye kununua. Akatokea huyu baba anaitwa Dominiki. Akatokea aja chap, sema mimi nanunua. Siku anamuelewa kwa sababu mimi siishi Dar es Salaam. Nilimshika mkono bahati mbaya nikamwambia, baba, ununulia nyumba ya wajukuu zangu, wajukuu zangu wataishi wapi? Nitarudisha tumboni. Akaniambia mama, nimenunua kimnada. Nikamwambia jamani, mswalie Mtume, mbona unanichukulia nyumba wajukuu zangu watakaa wapi? Baba hakunielewa. Lakini wengi waliokuwa pale waliondoka wakasema hatuwezi kununua nyumba ya laana. Watu wakaondoka, wanaume walikuwa wengi tu wanataka nyumba lakini hawakuridhika, waliondoka. Basi hali ikawa ndio hiyo mpaka ikafika hatua juzi akaja na maaskari na mabunduki akasema leo nimejiandaa. Nimejiandaa leo kabisa. Natoa watu na watu watoke, na mabouncer wakaja wakatupa watu nje na vitu vyote vikatupwa nje. Ndio akapiga ukuta kama wasema leo napiga ukuta. Akapandisha ukuta. Sina uwezo, sina nguvu. Nimeachiwa wajukuu. Watu wangu walikufa wawili kwa siku hii moja. Ndio alikuwa na nguvu. Huyu ambaye ni msimamizi aliachwa na miezi 6 hapa mjini. Miezi 6 hapa mjini kama ndio umekuja kutoka kijijini, huna mbele wala nyuma. Ndio ikafika hatua hii mpaka nyumba kuondoka, kwa sababu nafikiri hata mtu wa kumuuliza kwa kinachoendelea nini hana. Ameachwa kama zuzu na ndio alikuwa na uwezo wale waliokufa, yeye hana kitu, anauza banda genge la nyanya.
Kutokana na dhana hii potofu ya kumkandamiza mwanamke na kumwona hana mchango wowote katika maendeleo ya mwanaume, ndiyo kumepelekea kuwepo na migogoro mikubwa, hasa pale inapotokea mwanaume amefariki na kuacha mali kadhaa alizochuma akiwa na mkewe. Mara nyingi familia mwanaume huibuka punde tu baada ya mazishi ya ndugu yao na kuweka vikao ili kujua mgawanyo na usimamizi wa mali za marehemu, kitu ambacho hakimtendei haki mke wa marehemu, hasa ukizingatia katika kipindi hicho bado mjane anakuwa katika huzuni kubwa ya kumpoteza mwenzi wake.
Wakati mirathi inafunguliwa sikuwepo, lakini nilivyorudi katika kufuatilia makaratasi yale ya mirathi, familia yangu imeorodheshwa, ila mimi sikuwepo kwenye karatasi ya mirathi.
Vipi kuhusu yeye? Alikuwepo na mwanaye?
Yeye Alikuwepo.
Mke mwenzio? Yeye na mwanaye?
Ndio.
Uliuliza kwa nini wewe haupo?
Nimeuliza, lakini nimejaribu kufuatilia pia. Nilienda mahakamani pale walipofungua mirathi, mahakama ya mwanzo Magomeni, nikaambiwa niandike malalamiko yangu. Nimejaribu kuandika yale malalamiko, niambiwa barua yangu moja malalamiko nipeleke Kinondoni mahakama ya wilaya na kopi nipeleke pale mahakama ya mwanzo Magomeni. Nimejaribu kupeleka hizo barua Magomeni. Nilipofuata majibu ya barua, niliambiwa ni kweli shemeji yangu alichaguliwa kihalali kwa msimamizi wa mirathi ya marehemu Rashidi Jabiri. Kwa hiyo kama mimi nina malalamiko, nitafute mwanasheria wanaosimamia haki za watoto na wajane, aniandikie hayo malalamiko yangu ya msingi, nipeleke barua. Pia nilivyopata hayo majibu kutoka kule mahakama ya wilaya Magomeni, niliona kama nateseka tu, lakini kila nikijaribu kwenda sijapata matumaini ya kupata ile haki yangu.
Ni pale unapofiwa, ndugu anakuja kuamini kwamba aliyekufa kila kilichobaki ni cha kwake. Hakuna anayethamini kwamba ulikuwa na mchango wako pale, na hiyo imesindikizwa na sheria yetu iliyopo na wajane kutokuelewa hiyo sheria pia, kwa sababu baada ya kufiwa utaratibu unasema, sheria inasema kwamba ukafungue kesi ya mirathi. Kesi ya mirathi wanaoamua msimamizi pale ni kikao cha familia. Familia inayokuwa na maamuzi makubwa ni familia ya marehemu. Wale tayari wana uchungu, wamepoteza mama, amepoteza mtoto, mama mkwe, baba labda amepoteza mwanae, madada, mawifi wamepoteza kaka yao. Wale watakuamulia nini tena? Sasa zile wana uchungu pale walipo. Kwa pale wataanza kuvutia kwao, msimamizi awe fulani, msimamizi awe fulani, hawamtaji nani mjane. Na wakati huyo mjane ana haki kisheria kwa msimamizi. Lakini pale wengi wape. Kwa hiyo unakuta mjane kwa pale naye, kwa sababu bado katika hali ya msiba. Kwa sababu nasema pia hata sijui ni kwa nini vile vikao vinafanyika mara tu baada ya kutoka makaburini kuzika, maana ndivyo vinavyofanyika. Yaani mkishamaliza tu kuzika mnarudi nyumbani, kikao kinaanza, watu kuogopa matanga na nini. Lakini kumbe mimi labda sasa hivi sasa ndo nasema ingewezekana baada ya kuzika watu wangepeana nafasi. Pale mjane anakuwa hana maamuzi, Na wanafamilia pia wanakuwa hawana maamuzi. Kwa hiyo maamuzi yanayotoka pale siku zote yanamkandamiza mjane. Na hata akipewa mjane usimamizi anakuwa hajajiandaa kuwa msimamizi. Kwa sababu nilichogundua kama msimamizi ni kazi, ina maelekezo yake, taratibu zake kisheria. Kwa hiyo unakuta msimamizi mwenyewe anayepewa kusimamia hata haelewi.
Bado jamii haijaamini kwamba mwanamke anaweza akasimamia mali walizochuma pamoja na mumewe. Ile akishafariki mume wake, ukoo unaamini zile mali zote ni za mwanaume, kwamba ndugu yao ndio mwenye zile mali, hazitambui tena mchango wa yule mama. Ndio tatizo ambalo tunalo. Utakuta mali marehemu amefia hapa Dar es Salaam, mali ziko Dar es Salaam, mali ziko mkoa wa Pwani. Atachaguliwa msimamizi wa mirathi kutoka Kigoma aje asimamie mirathi za ndugu yake. Hili jambo ukiliangalia unaliona kabisa halina mantiki. Anapata wapi muda, gharama, na matokeo yake wengine huwa wanakuwa ni kikwazo katika upatikanaji wa haki za mjane pamoja na watoto wake.
Kwa kutafakari kidogo tu ni kwamba wosia, pamoja na kuwa wengi huamini kama ni kujichuria, lakini ndio nguzo pekee ya kupunguza matatizo kwa mjane. Kwa mujibu wa kifungu namba 2 cha sheria ya usimamizi wa mirathi ya Tanzania, wosia ni tamko la mwisho la mtu anayetoa tamko hilo akielezea jinsi gani mali zake zitunzwe au kufanyiwa kazi pindi atakapofariki dunia.
Kwenye kuandika wosia, mwosia kama ataamua kumnyima mrithi, lazima atoe sababu, na sababu zinazokubalika kisheria ni hizi zifuatazo. Kwanza, kama mwosia mrithi halali alijaribu kupata unyumba, ameingilia unyumba wako, maana yake huyu unaandika huyu na mnyima ameingilia unyumba wangu, unamtaja, sababu yake ni hii. Jingine, hakukuhudumia ulipopatwa na ugonjwa ama shida, unasema alikuwa na sababu zote za kunihudumia, lakini kwa makusudi akaamua asinisaidie chochote. Hakunisaidia kwa kunihudumia, kwa kuniogesha, wala kwa kunipa chakula, wala kwa pesa yake. Ninamnyima. Kwenye wosia wa mdomo nao pia una masharti. Sio tumekaa mimi na wewe hivi, wewe ni mtoto wangu, alafu mimi sasa naona hii sijui hapa mambo yananizidi, naanza kuambia sasa, mwanangu we, mwanangu we, ile nyumba chukua na lile shamba wape na wadogo zako, mimi na wewe. Huo sio wosia, haukufuata masharti. Lazima wosia wa mdomo unataka kuwe na watu wanne, mashahidi wanne, na unapotolewa utolewe kwa pamoja, watu hao wakiwa pamoja. Wawili lazima wawe ndugu wa marehemu, hawa wengine wawili watu tu wa kawaida. Wote unawaambia kwa pamoja, sio hapa Sauda anakuambia mimi unajua nikifa nataka mali zangu ugawe ifuatavyo: kwa mwanangu Beatrice mpe shamba, huyo natembea mbele, nakutana na John, naambia John, mimi nikifa Beatrice mpe shamba, alafu mwanangu mwingine mpe baiskeli. Unaona hapo maneno tayari yameshaanza kufanya nini? Kupishana. Haipaswi iwe hivyo.
Na kwa mfano kwenye wosia wa maandishi, mtu kama ajui kusoma na kuandika, mashahidi zake lazima wawe wanajua kusoma na kuandika. Isije tena ikawa wote wanaweka dole gumba, wote hakuna anayeelewa. Hapana.
Cha kukumbuka ni kwamba wosia hupata nguvu kisheria na kuanza kutumika pale tu mwenye mali anapofariki na si vinginevyo. Na mwandika wosia ana haki ya kubadili wosia wake mara nyingi atakavyo pale anapokuwa hai. Ni bahati mbaya, mara nyingi watu wengi hawaandiki wosia, na baada ya kuwa mwenye mali amefariki, familia yake yote hubaki katika mateso yasiyostahili.
Wosia anapoandika wosia wake lazima awe na akili timamu. Sasa kuna tabia ambayo imezuka, mtu anamwona mwenzake anaumwa, lakini bado akili saa nyingine inakuja inaondoka inakuja, anasema niandikie kabisa. Umeona, ni kosa. Mtu anatakiwa aandike wosia akiwa na akili timamu. Lakini mwandishi wa wosia wa maandishi lazima atumie kalamu ya wino isiyofutika. Au siku hizi kuna teknolojia imekuwa kubwa, ina maana ukauchape, utafute mashahidi, uandike tarehe huo wosia umeutoa lini, kwa sababu mtu mwaka huu unaweza ukawa una nyumba, una gari, una baiskeli, mwaka kesho ukaongeza shamba. Kwa hiyo unaufuta huu wosia mwaka huu, unasema mimi leo tarehe 17 mwezi wa 4 2017 ninatamka kwamba ninafuta wosia zangu zote za nyuma nilizowahi kuzitamka au kuziandika. Si umeongeza mali? Kwa hiyo umeufuta ule mwaka jana, umeuingiza huo mwaka huu kwa sababu umeongeza mali.
Ukweli ni kwamba wajane wengi hawaelewi uwepo wa vyama hivi mbalimbali vinavyoweza kuwasaidia kupata haki zao, na badala yake wameendelea kunyanyasika na hata kukata tamaa ya kupigania haki zao.
Tatizo la wajane kutokujua haki zao limeanzia mbali, halijaanzia hapa. Tulichofanya sasa hivi mpaka sasa hivi ni kutoa hii elimu kupitia redio na makongamano yetu. Tuna makongamano ya mara kwa mara, huwa tunatangaza kwenye redio na tunawaalika, lakini pia tunatoa mafundisho sana kwa njia ya redio na TV. Huwa tunaenda kwa vipindi vya kijamii na tunaeleza haya yote kwamba jamani, mje mjifunze kutoka kwa wajane, mje mjifunze sheria ya ndoa inasemaje, kwa sababu mpaka sasa hivi tunavyoongea kuna watu wako kwenye ndoa hana cheti cha ndoa na mwaka 23 sio 20 na ngapi kwenye ndoa hana cheti cha ndoa. Kuna mtu amekaa kwenye hiyo ndoa hajui haki zake ni nini. Mwisho wa siku huyo atakapokuja kwa mjane au mgane, maana sisi hapa tuko wanaume na wanawake, tuna wajane na wagane pia hapa. Kwa hiyo unakuta kwamba hata hao wagane na wenyewe wako kwenye ndoa hawajui haki zake, ni wanaume hawajui haki zake, kwa sababu mwanaume kila kitu ameandika jina lake, basi anajua kama mke wake akifa vinabaki kwake. Ni ukweli asilimia kubwa kesi hizo ni ndogo sana kwa wanaume. Kwa hiyo tunachofanya ni kutoa hiyo elimu sana sana sana, na hata hapa tunapozungumza wako ambao wanatusikiliza, jamani, watu wafunge ndoa, watu watoke wajifunze sheria ya ndoa inasemaje. Mwanamke akiwa kwenye ndoa ajue kabisa kwamba siku likitokea la kutokea, kwa sababu kifo kipo, agenda ya kifo ipo, ni kwa wote. Yaani kifo kipo kama maisha yalivyo dhahiri, na kifo nacho ni dhahiri, hakuna atakaye kikwepa. Tunawafundisha sana watu waandike wosia, lakini unaona elimu ya wosia haiwaingii watu, kwa sababu kila mtu anahisi kwamba anachuriwa, lakini wosia ni wa msingi sana. Watu waandike wosia, watu wafunge ndoa. Unapokuwa na cheti cha ndoa ni rahisi kuja kuwa na cheti cha kifo, kusema kwamba huyu aliyekufa ni marehemu mume wangu, kwa sababu huwezi kwenda kudai cheti cha kifo popote pale kama huna cheti cha ndoa. Watajuaje kama aliyekufa ni mume wako? Tunatoa wito kwamba mabinti, vijana wadogo, wa mama walio kwenye ndoa wapende kuja kwenye makongamano ya wajane, wasikilize na wapende kuwa rafiki na wajane, waangalie changamoto za ujane kwa sababu zitawakuta.
Sisi kama kituo cha kusaidia wajane na watoto, kwanza tunatoa mafunzo yanayohusiana na masuala ya mirathi pamoja na wosia. Lakini pia tuna wasaidizi wa sheria. Hao wasaidizi wa kisheria wanatusaidia kuwaambia jamii umuhimu wa kuhakikisha kwamba kunakuwa na mirathi ambazo hazina migogoro na umuhimu wa kuandika wosia. Lakini si hivyo tu, wapo ambao wanafika kwenye ofisi zetu na wanasaidiwa kuandika wosia. Tunawaandikia bure kabisa. Lakini Tunawatetea kwa mfano mahakamani wale ambao wanakuwa wamedhulumiwa.
Ewe mume au mke, unajua suluhisho la matatizo yote haya?
Kama watu wangeweza kuandika wosia na wakaandika kama vile unavyotakikana kisheria, ungekuwa msaada mkubwa sana, kwa sababu hakuna mjadala panapokuwepo na wosia. Lakini wosia unaofanyika saa hizi unakuta mtu anaongea tu na kaka yake, bwana mimi hivi na hivi, mdomoni. Hapana, kuna taratibu za kuandika wosia. Kuna wosia wa maneno na kuna wosia wa maandishi, na zote zina taratibu zake. Ukifuata zile taratibu kihalali, ukahifadhi kihalali, bahati nzuri saa hizi RITA wanafanya hivyo. Ukifanya kihalali, wosia ni mwisho wa matatizo, kwa maana ya kwamba unapokwenda kufungua mirathi, hakimu cha kwanza atakachouliza ni hicho, kuna wosia? Kama kuna wosia, ndo maamuzi yanatoka kwenye kile nini, kikao cha wanafamilia. Kwa hiyo wosia unapokuwepo na ukawa ni ule wa kisheria, unamaliza maneno kabisa. Alichosema marehemu kinasikilizwa sana, kesi inakuwa imeisha vizuri. Kama watu wangeweza kuandika wosia, tusingepata kesi tunazozipata saa hizi.
Elimu kwamba ni wajibu wa kila mwanajamii alielewe vizuri swala hili la mirathi, na kama ingekuwa inawezekana kila anayesikiliza amwambie mwenzake kwamba ni jambo la busara tukiandika wosia, tutaepusha migogoro.
Na mtazamaji wa Kidani, ni matumaini yangu kwamba umejifunza mambo mengi sana na umuhimu wa wewe uliyeko katika ndoa kuandika usia ili umwache mwenzi wako katika mazingira mazuri na amani. Ni vizuri tujifunze kuandika usia. Usikose kuungana nami katika makala ijayo, nikiwa ni mwendelezo wa kipindi hiki hiki nikizungumzia swala zima la mirathi. Nani anatakiwa kupata nini pale ambapo mmoja wao katika ndoa anakuwa ametoweka duniani? Shukrani za dhati sana kwa wale wote waliokamilisha kipindi hiki. Jina langu ni Sauda Hussein.